Akisoma azimio hilo kwa niaba ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, mbunge wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Ethel Kaita amesema fedha hizo zimefika wakati mwafaka ambapo wilaya ya Kiteto ina uhitaji mkubwa wa kuboresha huduma ya afya na elimu, na kuongeza kuwa wananchi wanapaswa kufahamu fedha hizo kikamilifu.
Mradi mwingine mkubwa sana ambao tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa shule shikizi. Kiteto imenufaika na shule 14 zimenufaika na tumepata shilingi jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 140 ambazo itajenga madarasa 57 katika shule 14 shikizi. Swala hili shikizi la shule shikizi ilikuwa ni changamoto muda mrefu kidogo. Hospitali pia itapata gari ambulance na gari la kubebea wagonjwa.
Sekta ya elimu na afya ndizo zilizotengewa fedha hizo, na hapa baadhi ya madiwani wakaeleza kuhusu usimamizi wa miradi hiyo.
Na madarasa mengi viporo vya miradi mingine ya shule za msingi ambayo haijakamilika. Kwa hiyo ukiangalia hesabu ya madarasa ambayo hayajakamilika ni mengi sana katika wilaya, na tulitegemea katika fedha ambazo tumeletewa kipindi hichi, tulitegemea shule za msingi ukiacha shikizi nazo zingepata.
Kuna shule shikizi ambazo hazikupata hela kwa sababu zenyewe zilikamilika. Mfano tu mheshimiwa, nafikiri mkurugenzi anajua shule ya Leru. Leru ina madarasa 7. Ndio maana hawakupewa hela.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Abdalla Bundala akatoa wito kwa madiwani kuhusu usimamizi wa miradi hiyo.
Waheshimiwa madiwani wote ambao mmepata hiyo miradi, mkahakikishe kwamba mnaitisha mikutano ya wananchi kwa taarifu kwamba kwanza serikali imewaletea fedha hizo, lakini na kuhamasisha sana washiriki kwenye shughuli ambazo wanaweza wakaweza kutokana na mazingira yatakayo kuwepo wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto ambaye pia ni afisa elimu msingi Papa Kinyikai akaeleza changamoto za kielimu wilayani humo na namna fedha hizo zitakavyosaidia.
Na ukomo pia wa shule. Kwa shule ya msingi, kwa maelekezo yaliyopo hadi sasa ni watoto 1260 ndio ukomo wa juu. Baada ya hapo hiyo shule inatakiwa kugawanywa. Sasa huku Kiteto tuna shule kama Azimio yenye watoto 1912. Tuna shule nyingine Bwawani ina watoto 1400 na kitu. Chang'ombe 1400 na hiyo. Hapo Kaloleni kuna na shule zingine nyingi. Hizo shule zinatakiwa zigawanywe kwa ajili ya kuwezesha tendo la kufundisha na kujifunza liweze kufanyika kwa ufanisi.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Sayari ya Iman.